Awamu ni ya pili, mpenzi mtazamaji, awamu kama kawaida ya mazungumzo, majadiliano, midahalo, ambapo hii leo tunaangazia masuala ya hamahama za vyama vya kisiasa, na ni taarifa ama ni mahojiano ambayo yanakuja wakati ambapo kijoto cha siasa bado kinazidi kupanda, na pia tumeweza kumwona yule ambaye ni mbunge wa Kiharu, kunradhi, Ndindi Nyoro, ambapo amekuja na chama chake. Tutakuwa tukifungamanisha masuala haya yote kwa pamoja tuweze kujua kuelekea mwaka 2027 kipi ambacho kinaendelea, karata gani ambazo zinachezwa na wale ambao ni wanasiasa, na labda kama Wakenya na wapiga kura tuangazie nini hasa. Je, ni vyama vya kisiasa, ni ubabe, ama itakuwa ni nini hasa ambacho sisi kama wapiga kura tutakuwa tukitazamia? Hivyo basi, karibu tena mpenzi mtazamaji, na pia unaweza tufuatilia moja kwa moja kwenye mitandao yetu ya kijamii. Facebook ni TV47 Kenya, YouTube tuko mubashara, pia X ni TV47 Kenya. Waweza pia wasiliana nasi, piga simu uweze kuwasiliana nasi mpenzi mtazamaji. Na moja kwa moja nina wageni ambao washafika, watanisaidia kuangazia masuala haya, nitawashirikisha wote. Kwa umbali kidogo pale ninaye Dismas Mokua ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana Mokua, jihisi ukiwa nyumbani katika runinga zetu.
Asante sana. Asante sana, nashukuru.
Shukran. Naye kando na yeye ni Meshak Odede ambaye pia ni mchanganuzi wa masuala ya siasa. Karibu sana Odede.
Asante sana.
Naam, kando naye tunaye Davis Tayo ambaye ni partner wa Toitagen na mchambuzi wa masuala ya uchumi na biashara. Karibu sana na ujihisi ukiwa nyumbani.
Shukuru, asante sana.
Mtanisaidia kuangazia masuala kuhusiana na hamahama za siasa, na haya yote tutafungamanisha na siasa za taifa la Kenya, wakati ambapo tunahisi kana kwamba ama tunaona siasa na kijoto bado kinazidi kupanda. Nitangulize na wewe Davis Dismas, Konradhi. Nieleze hadi sasa mtazamo wako ni upi? Maana tumeweza kuona wanasiasa sasa wanaenda wakijiingiza kwenye vyama. Wengine kama Ndindi Nyoro sasa ameweza kutokea na chama chake. Sijui ni mpango na mikakati ya kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027 ama nini hasa ambacho wanasiasa wanaangazia kwa sasa kulingana na mtazamo wako?
Wanasiasa wote unajua wanataka kushinda kura mwaka ujao, lakini huyo mwenye umemtaja anaitwa Ndindi Nyoro. Wakati mwingine hapo nyuma alikuwa ametengeneza sifa sana kwamba hata anaweza kuwa naibu wa rais wa Kenya, vile vile hata anaweza kuwa rais wa Kenya.
Ndio.
Lakini wakati kulikuwa zile kura bungeni ambazo ilifaa apige kura, na unakumbuka kila wakati Ndindi Nyoro amekuwa akisema kwamba yeye ndio mbabe kwa mambo ya kiuchumi. Yeye ndiye anaelewa vile hela za Kenya zinatengenezwa na vile zinafaa kutumikiwa, vile tunakusanya ushuru na vile inafaa kutumikiwa kwa maendeleo. Lakini ile ilifika wakati wa yeye sasa kuwa kule bunge kujadili na kupiga kura, alitoweka na Wakenya wakajiuliza, wewe bwana, wakati wote umekuwa ukituambia kwamba wewe ndio unaelewa ili swala. Yani alikuwa amesema yeye ndio subject matter expert. But when the rubber is supposed to meet the road, akatoweka. Sasa hapo akaribu sifa yake. Lakini vile amekuja na chama chake, mi sioni ubaya wote, manake mwanakenya wote ameruhusiwa kuja na chama. Lakini unaona kule Mlima Kenya washaanza kumrusha vijembe kusema kwamba huyu ametumwa labda na Rais Ruto, na hilo sio jambo vizuri sana, maanake ukiangalia katiba ya Kenya ni demokrasia na inasema kwamba Kenya is a multi-party state. Yani yoyote anaweza tengeneza chama na aende kuuliza kura kokote.
Chama.
Na hapa Kenya yote sasa hii tuko na vyama kama 100. Lakini kule Mlima Kenya kiongozi wa DCP ni kama amesema kwamba kuna chama moja kule Mlima Kenya ambayo ni DCP. Na usipoingia DCP anasema wewe ni traitor. Sijui jina la traitor kwa Kiswahili ni gani?
Saliti.
Sali.
Msaliti. Hivyo ni kusema kwamba kama hautembei na yeye ama kama hujampatia ile support anataka, unakuwa ni msaliti. Hii inamaanisha kwamba wale viongozi wengine tuseme Bwana JB Muturi, Mwangi Kiunjuri, Munya na sasa Ndindi Nyoro ambao wanataka kupeleka vyama huko, hata kabla hawajafika kwa mlima washaambiwa kwamba wao ni wasaliti.
Sali.
Hilo ndio jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo ni la kukera na Wakenya wote inafaa wakere, ametengeneza kamiti ambayo anaita ni vetting committee. Yaani kutoka tuseme chama kingine ukienda huko atakwambia subiri kidogo, analeta jamaa fulani wafanye vetting. Na ukiangalia hao mabingwa wenye wanaenda kufanya vetting wametoka kutoka kwa jamii moja. Sasa tuseme ukiwa ni Mkisii ama ni Mgiriama ama ni Mturukana, ukitaka kuingia DCP Sasa kuna ile kamati lazima ikufanyie vetting. Sasa mimi nina wasiwasi kwamba kuna uwezekano chama cha DCP kitapata wabunge wengi na watakuwa wakipata hela kutoka ile Political Parties Fund. Na sasa vile ameweka hiyo chama inakaa ni kama ni chama cha kikabila. Kwa hivyo hilo ni jambo lenye Wakenya walitilia maanani sana. Alafu hilo jambo lile umegusia la kushtua Wakenya sana ni mambo yalikuwa Homa Bay juzi na vile vile kule Nakuru ambamo sasa tuna wale watu wanaitwa political goons. Na mimi ningeomba tuache kuwaita political goons. Hao sasa ni criminals. Those are criminal elements. Manake kama unaenda kwa mkutano unaenda unaharibu, kuleta political goons ni kama una sanitize kidogo. Those guys are criminals na IG wa polisi inafaa achukue hatua kali. Manake jana Mheshimiwa Kaluma alikuwa na mkutano na akasema kwamba wale viongozi wa Linda Mwananchi wao ndio wahusika wakuu na walikuwa wanatembea na mabingwa fulani ambao wanajulikana kuleta hiyo violence. Na yeye amekuwa kwa bunge na amekuwa kwa kamati ya security miaka 14. Sasa vile aliongea mambo nikashindwa, huyu Kaluma kuna uwezekano kwamba anajua mambo mengi yenye Wakenya wajui, manake yeye ako kwa ile kamati, na yale mambo yenye alisema jana pia inafaa yule Inspector General wa polisi afanyie uchunguzi, manake kama hatuwezi stop hii political goons ama violence, mwaka ujao kutakuwa na shida mingi kwa uchaguzi.
Mwaka uchaguzi.
Manake tuseme mimi kama nataka kwenda kupiga kura asubuhi, naogopa kwamba naweza pata hapo jamaa wanipige. Na vile vile tumesema tunataka wanawake na vijana wadogo wengi waingie bunge ama waende kutafuta viti, lakini wakiwa exposed kwa political violence hawataenda huko.
Naam, shukran sana. Nije kwako kwa ufupi sana, ni kwa nini bado tunashuhudia wale ambao ni wanasiasa wakihama kutoka chama kimoja hadi kingine? Wanatetea nafasi zao za kuingia kwenye uongozi ama wanajali maslahi ya wale ambao ni Wakenya kwa ujumla?
Kwa wakati huu ni vigumu sana kusema kwamba kuna mwanasiasa ambaye kivyovyote 100% yeye anajali tu maslahi ya Wakenya, hataki chochote. Ni vigumu kufika hapo hadi tufike pande ule mwingine, kwa sababu hata huyu anayefanya kazi sasa hivi, Bwana Hasla mwenyewe alisema hivyo, wakampigia kura, wakasema kama kuna mtu anatujali sisi kama wananchi walio chini ni huyu. Hadi baba akawaambia mimi nitawapatia 6,000 kila mwezi kwa wale manyumba yenye hakuna mtu anafanya kazi. Na wakasema hata hawataki hiyo. Wao wamepata hasla mwenzao mwenye anawajali. So ni vigumu sana kwa wakati huu kukamilisha kwamba kuna mwanasiasa mmoja ambaye yeye sasa hataki chochote. Ile kitu najua Mheshimiwa Ndindi pengine anaangalia ni situation yake katika eneo la mlima. Anaona kwamba kiongozi wa DCP ni kama amechukua kikundi kikubwa ama ako na ushawishi mkubwa pale, na yeye pia angetaka kurudia ile kiti chake ama angetaka kutafuta kiti nyingine ambayo ni kubwa kushinda ile. Lakini kwa sababu jinsi mwenzangu Mokua amesema, alishajileta kwa uwanja kama expert, na kidogo kuna tashwishi na upande wa Riggy G kwamba kuna watu wanaona Riggy G naye anaweza tusaidia kuondoa Ruto, lakini si yeye. So ni kama kuna watu wanatafuta mwingine, ingawaje wanataka Riggy G awasaidie sana kuondoa huyu. So jamaa anakuja na anashindwa kujoin kwa sababu ile chama ambayo imeanzishwa na fulani, ukijoin hata ukiwa na expertise aina gani, bado tunaona uko chini ya huyo. Na hapo ndio sidhani kama Bwana Ndindi Nyoro anataka kuwa. So analeta kitu kipya na pia aweze kuangalia hii tulipoenda kwa uchaguzi wa 2022 kuna 8 million Kenyans ambao hawakuvote. Hii kura hatujajua wako wapi, but tunajua wako mahali.
Ndio.
Hawapendi upande ule na hawapendi upande huu.
Na hawako upande.
Pengine inaonekana kwamba Bwana Ndindi na wengine wachache wanaangalia hiyo kura ili waweze kusema kama hampendi kule na hampendi huku, kuna kitu kipya hapa.
Lakini kwa nini Wakenya?
Tumekuja na ideas mapya. We are young.
Tunaweza kuwapatia something to like. Mimi naona hapo ndio pengine Bwana Ndindi anaelekea.
Kwa nini baadhi ya Wakenya wanahisi kana kwamba Ndindi Nyoro, ujio wa chama hiki ni kama yeye ni fuko ama ukipenda mall?
Hiyo inasemekana kwa sababu ya upande ule wa Bwana Riggy G na DCP. Si wote wanasema hivyo, but kwa sababu wale wanaona kwamba ulisikia ambaye anaitwa Methu, senator, ambaye pia ana act kama secretary general wa DCP, akasema kwamba mlima tutabaki kitu kimoja, watu, kiongozi, chama iwe moja.
Ni baadhi.
Kiongozi wetu ni huyu Riggy G, mlima ni jamii moja na chama ni DCP. So mwingine akileta chama kingine inaonekana ni kwamba anasaliti jamii yetu, anagawa jamii yetu ndio adui aweze kupenya. So to protect their territory, lazima waambie wafuasi wao kwamba Ndindi lengo yake si kuwa kiongozi, si kuingia uongozini, ametumwa na adui. According to them, adui ni mmoja na si Ndindi, ni
Na unajua
Ni
adui huyo ndiye ametuma Ndindi.
ile njia rahisi sana ya kumharibia mwanasiasa sifa hapa Kenya
ufupi.
Yes.
mwenye umpendi ni kusema kwamba huyu ni mole.
Yes.
Na hiyo tag ikiingia mole, kutoka inakuwa ni ngumu sana.
Yes.
Unakumbuka wakati moja, wakati Mheshimiwa Raila Odinga
Kwa ufupi tusikize Davis.
wakati Raila Odinga walikuwa waelewani na Bwana Kalonzo Musyoka, alisimama siku moja akasema huyu bingwa ni melon, amuita watermelon. Tangu hiyo siku haijawahi tokezea. Kwa hivyo ukiona kwamba kuna mwanasiasa anakuja na nguvu na anaweza kutisha, kwa mfano hapa Mlima Kenya, huu unamuita mole, bas unamharibia sifa.
Yes.
Shukran Davis, sijui kauli yako ni ipi kuhusiana na masuala hayo mawili ya Ndindi Nyoro, na pia nitake kujua ni kwa nini bado tunashuhudia wale ambao ni viongozi ama wanasiasa wakihama kutoka chama kimoja hadi kingine, hususan wakati huu ambapo ndio tunategea uchaguzi wa mwaka 2027, lakini ni kwa nini mtu ahame? Kwa nini basi mtu asisimame kama independent candidate?
Labda ulikuwa hujazaliwa. Unajua zamani Kenya ilikuwa Kenya ya chama moja.
Kweli.
Mkuwa kama mnakumbuka ile kadi ya KANU ilikuwa kama ID.
Baba na mama.
Unakumbuka hiyo? Kwa hivyo kile nachoona kinafanyika saizi mimi nafurahi sana kwa sababu ni matunda ya ule uhuru wa kisiasa ambao tumeujenga kama nchi.
Aha.
Kwa hivyo vyama vitengezwe, sababu niliangalia kabla sijakuja, hata ukitaka kutengeza chama chako unahitaji kama 600,000 700,000 tayari uko na chama.
Niko huru. Aha. Aha.
Kwa hivyo hiyo ni tunda la demokrasia ambalo lafaa tujivunie.
Aha.
La pili ni kwamba kile kinachotokea sasa, na nijengee tu pale wenzangu wamefikisha, Mheshimiwa Ndindi tayari alikuwa ameanza kutengeneza sifa kama expert wa mambo ya uchumi.
Ndio.
Sasa nilikuwa natamani sana kama angeleta chama chake na aendelee na hiyo sera na mambo hayo ya kiuchumi. Lakini kama ameteleza, sababu ni kama ameanza kufuata ile barabara ambayo wale wengine wamefuata. Kwa hivyo siasa ya Kenya inafaa ibadilike, na ukiangalia vile imekuwa ikibadilika ni kwamba ndiyo inategemea mwanasiasa fulani awe kiongozi wa chama. Kwa mfano UDA tunajua ni Mheshimiwa Rais.
Ndio.
ODM ilikuwa ni baba.
Ndio.
Sasa hatujui ni nani ni nani. Wiper tunajua ni Mheshimiwa Kalonzo. Lakini kuna kitu ambacho kinafanyika katika siasa. Wananchi na wanasiasa wenyewe wameanza kuona ya kwamba hii kitu inaitwa issue based politics imeanza kuinuka polepole.
Ndio.
Kwa sababu mkiwaita hapa viongozi huwa tunaona na tumeona wengi wakishindwa kujibu maswali ambayo ni ya kuhusu ni lipi watafanya, ni lipi watabadilisha, kwa nini wanasema kitu fulani. Manifesto zimeanza kuwa za maana.
Naam.
Kwa hivyo maombi yangu ni kwamba wale ambao wanatengeneza vyama, wale ambao wanatafuta viti, waanze kubadilisha dhana zao, tutoke kwa ukabila, tuanze kwenda kwa issue based politics. Ndio sasa nikiconnect na yale mambo ambayo tunaongea, yale wananchi wanayotaka hayafai kutukosanisha. Tunataka usalama, Tunataka maji safi, tunataka afya, tunataka education. Kwa hivyo ikiwa tunajua shida za wananchi ni zipi hapo kwa uchaguzi, na tuangalie ni nani ambaye atatatua hizi shida vizuri, ni chama kipi ambacho kiko na mipango mizuri na wanachama wazuri na uongozo mzuri wa kutatua hizi shida. Lakini it's a small step, polepole polepole tunaelekea upande huo. Lakini mambo ya ukabila, chama ya mlima, chama ya pwani, chama ya uko Nyanza, chama ya wapi, tunaziona na tunaweza zitaja.
Kama mwanauchumi ama mwanabiashara na pia mtaalamu wa masuala ya biashara, unahisi kuhamahama kutoka chama kimoja hadi kingine ama hamahama hii inaathiri vipi mazingira ya biashara?
Tunapenda utulivu kama watu wa biashara. Uchumi pia unataka utulivu. Kwa hivyo hiyo hamahama, ikiwa watu walikuwa wanatarajia sana chama fulani ama formation fulani itaenda mbele na mtu atoke aende kwingine, of course inaleta uncertainty. But lakini huwezi sema huwezi ishi nayo. Ni kama kusema wewe kama mtu ambaye uko hai hutaki kwenda choo, hutaki kukula. That's part of life. Hiyo ndio tulipigania, uhuru wa kisiasa, uhuru wa kuenda chama chochote. Kwa hivyo ni kitu ambacho itabidi tu tuishi nacho.
Aha. Shukran. Kabla labda nirejee kwenu, niruhusu tu tufululize moja kwa moja hadi katika kaunti ya Nakuru tuweze kusikiza maoni ya wakazi. Mike Chalo, hujambo kwa sasa? Je, tueleze wakazi wa kaunti ya Nakuru wanazungumzia nini kuhusiana na masuala ya vyama vya kisiasa na labda hamahama ambayo tunashuhudia?
Naam, asante sana Chichi. Imefikia ni ule msimu wa ndege kuhamia miti tofauti kutoka mti mmoja kwenda mwingine kutegemea na maslahi. Wanaweza kuwa wametoka katika mti ulio na matunda kuelekea mti ambao hauna matunda, kwa kinaya kuwa mti ule ambao na matunda pengine mizizi yake sio thabiti, na kesho yake wanaitilia hatihati kuelekea kwa mti ambao pengine hauna matunda, lakini mizizi yake iko thabiti na pia una maua, kwa hiyo wana imani na kesho. Lakini hata hiyo miti ndiyo tofauti, ndege ni wale wale na msitu ni ule ule wa wanasiasa. Lakini hata hivyo, katika msimu huu wa hamahama ambao unaanza sasa na hadi katika uchaguzi mkuu ambao tunautarajia mwaka ujao, tuna mengi ya kutarajia, na hivyo basi hapa katika jiji hili ninao baadhi ya wachanganuzi ambao watakuwa wananiambia pengine maoni yao ni gani kuhusiana na hamahama hizi za wanasiasa. Pengine tukianza na wewe, ni kitu gani ambacho kitategemea wanasiasa kuhama chama kimoja kuelekea kingine? Tukianza na majina.
My name's Andrew Nyabuto George. I'm a political analyst katika Nakuru County and beyond. As we are now heading to 2027, there will be realignments, new coalitions and new coalitions and realignment. Not basically because of the interest of the people, but basically because of the interest of the politicians. Because that's what we call party hopping in Kenya, which is rampant now towards elections. As we move on, there will be new coalitions coming. People will be changing parties, depending on the regional and maybe national interest, and depending which formation is popular in that particular area, in that particular region. So it means that when we're moving up to 2027 from now, we are going to see, as you have said very clearly, the forest remains the same, but the monkeys are different. Eh? Nyani ni wale wale, lakini msitu ndio wanabadilisha, ndio wanasema kwa Kiswahili. So I'm saying that unpredictable. Party hopping brings unpredictable, unrealistic, eh? And unacceptable alliances, which are built on quicksand. Eh?
Majority of the politicians wanatoka chama cha UDA kuelekea DCP, hasa wale wa Mlima Kenya. Pengine italeta athari gani hasa katika eneo la Mlima Kenya kuweza kuleta uzito wake katika kupigania urais mwaka ujao?
Hiyo, that one for now, our politics, we have what we call regional politics. There is no, our political parties have no ideologies.
So they only become vehicles, taxis, Ubers, those who are taking you. Yani you are right, you book a vehicle from here to Nairobi. When you reach Nairobi, coming back, you can take Molo Line, you can take whichever, we can take Transline, whichever. So political parties becomes vehicles for convenience purposes. They don't have policies and ideologies. So that which is very dangerous, because at the end of the day, we have unstable government, unstable budgeting, unstable manifesto implementation, and also it can bring even chaos, it can bring even tribal crisis, because especially in the ground, the grassroots, MPs and MCAs, it can bring unstable stability in the grassroots, in the ground.
Thank you so much. Asante. Pengine kwa maoni yako, hamahama hizi zimeanza mapema sana. Wengine wanahama kutoka mrengo wa serikali wanaelekea upinzani. Namzungumzia Ndindi Nyoro. Japo hamahama yake pia imeleta hatihati. Baadhi ya wandani wa DCP wanasema kuwa yule bado ni mchezaji wa upande ule mwingine. Pengine maoni yako ni gani?
Jina langu ni Jimmy Wagakafo, na mimi nasikia kufurahi sana nikitazama vile siasa inavyoendelea. Mswahili alisema hayawi hayawi huwa. Hawa wangwana ambao wako katika kule chama cha UDA, tumeishi kuambia kwamba ipo siku itakayofika kwamba mtakuja kututafuta huku mashinani. Sasa wamekaa chini wakatazama, wakaona ya kwamba kile chama chenye wako cha UDA muda wake umefika mwisho na wananchi hawakitaki. Na kwa hivyo wakaona ya kwamba sasa ni wakati wa kuhamahama waende kwa ile chama ambayo wananchi wako ndani yake. Sisi tunasema ya kwamba nyani ni wale wale, tunawajua. Tunajua ni akina nani waliweza kupitisha Finance Bill 2024 2025, tunajua ni akina nani waliimpeach Riggy G, tunajua ni akina nani ambao walinyamaza wakati Gen Z walikuwa wanauliwa, tunajua ni akina nani ambao hawaongei wakati goons zimejaa katika taifa. Hata mkibadilisha miti, tunajua kwamba nyinyi ni wale wale. Wananchi huku ground wako na majibu yenu, na tutawatuma nyumbani asubuhi na mapema. Na mimi ningetaka kusema ya kwamba tusisitishwe sana na mambo ya vyama vingi, kwa sababu katika demokrasia nchi yetu ya Kenya inaruhusu nchi kuwe na vyama vingi. Hata kila mwananchi akiwa na chama yake ni demokrasia. Lakini sisi kama wananchi tushakata kauli, tunajua ni wapi ambapo ni viongozi wagani ambao tunaowahitaji, na tukawaambia ya kwamba mujigambe huko juu, siku itafika ambayo sisi tutakuwa na uamuzi wetu.
Asante, asante. Ni maoni ya baadhi ya wachanganuzi hapa katika jiji hili. Japo wanachokisema ni kuwa hamahama hizi pia ziko na athari yake, manake huenda mrengo ambao unatengezwa kutokana na wanasiasa hawa ukakosa ajenda, na endapo basi utakuwa unatengeza serikali ya ijayo, huenda taifa likawa pabaya. Vile vile pia wakitoa maoni kuwa licha ya mwanasiasa kuhama kutoka chama kimoja kuelekea kingine, wanajua mwanasiasa gani ambaye ni bora na si mwanasiasa tu. Kwako Chichi.
Namshukran sana Mike Chalo kwa kufanya mazungumzo hayo na wakazi wa kaunti ya Nakuru. Nami hapa narejea studioni, tumewasikiza wale ambao ni wakazi wa kaunti ya Nakuru, baadhi yao tu, ambao mmoja amesema kuhama kutoka chama kimoja hadi kingine hakuna tofauti yoyote, maana nyani ni yule yule. Iwapo utahama kutoka UDA kuelekea DCP ama UDCP kuelekea UDA ama chama kingine, haimaanishi kwamba wewe umebadilika kama binadamu yule ambaye anajulikana ama anafahamika na certain characters. Sijui wewe utasema vipi, inaashiria vyovyote?
Unajua, ukiangalia chanzo cha wanasiasa kutoka chama moja kuingia kingine, kama ni kule tuseme Uingereza ama Marekani, wanahama manake kuna ile policy conflict.
Ndio.
Labda chama kinataka kufanya mambo ya sijui green ama mambo ya hela vile wanafanya taxation ama zile sera zenye wanafanya ndio zinafanya mwanasiasa anatoka tuseme Labour akienda kule Conservative. Lakini hapa Kenya ile jambo moja tu inafanya wanasiasa wanatoka kutoka chama moja kwenda kingine ni manataka wanataka kuchaguliwa mara ya pili. Manake wote wenye vile wamehojiwa hata kutoka kule Nakuru, akiruka kutoka chama kingine kwenda kingine, sio kwamba ati zile sera ndio apendi sera za chama moja.
Maanake hata ukiangalia manifesto zote za Kenya, zote ni kama ziliandikwa na jamaa moja, labda Profesa Anyang' Nyong'o, wakati walikuwa wanaandika za CORD na NASA.
Kweli?
Sasa chama inakuja inachukua, wanafanya cut na paste. Ingawaje UDA walitembea Kenya mzima, wakaongea na watu kila kaunti. Kwa hivyo ni ile kwamba mtu anatoka chama moja kuingia kingine, maanake anataka kuchaguliwa. Hivi juzi umeona mjumbe mmoja kutoka Kiambu anaitwa Jiji Kagombe. Yeye amesema kwamba sasa amechoka na UDA, mpaka akaenda kwa ofisi yake akatoa picha ya rais akasema sasa mimi nimeachana na yeye.
No.
Lakini tuseme kama kwa mfano kama Mheshimiwa Rigathi Gachagua awangekosana na Mheshimiwa Ruto na bado angekuwa na Rigathi bado alikuwa kwa UDA, kuna uwezekano kwamba Bwana Kangombe angetoa hiyo picha, manake angekuwa hapo katikati. Na vile vile amengojea mpaka ile kipindi cha lala salama, wakati ameona hali ya hewa ikaje, ameangalia, amesema sasa hapa hivi ndio nitaenda.
Inabadilika.
Ukiongea naye vizuri, anaweza kuambia sana kwamba mimi hata huyo ubingwa anaitwa Rigathi Gachagua sina heshima kwake, mimi nataka hii chama, nataka yani kuingia kwa chama chake ndiposa nipate hii kiti.
Kuchagua.
Na swali lingine la pili unaweza jiuliza kwamba mbona wale wenye wanatoka kutoka vyama kuingia DCP wengi ni kutoka eneo la Mlima Kenya. Mbona hatujasikia watu kutoka Elwak, Mandera huko juu, ama kuna place nyingine inaitwa sijui ni Todonyang ama kule Kuria, wakiama kutoka vyama vyao wakienda kwenda kwa DCP. Manake ni kwamba sasa kuna uwezekano kwamba labda Bwana Rigathi Gachagua akona ushawishi huko Mlima Kenya, na usipoenda kwa chama chake ukiitwa msaliti hautashinda kura. Vile vile ukiangalia Linda Mwananchi, ukiangalia wale wenye wanatembea na Bwana Sifuna, wengi ukiwaangalia wanatoka kutoka kwa eneo moja.
Pona.
Ukiangalia wenye wanasema kwamba huyu bingwa tunataka aende kusimama rais wa Kenya, wanatoka kwa eneo moja. Kwa hivyo hao wanasiasa Kenya ni watu wa, yani inafaa wasomwe wa masters na PhD vile wanaruka vyama na hawana haya yoyote. Alafu manake mara nyingi wale ambao wanapiga kura, mimi nikiwa mmoja wao, we become very emotional. Yani hatuna ile capacity ya kuuliza ubingwa, mbona unarukaruka? Hivi karibuni kuna Mheshimiwa Timothy Bosire ambaye yeye ndio treasurer wa ODM. Amekuja na kitu amesema kwamba labda inafaa kabla hatujachagua viongozi, kila community ama kila county kae chini jiulize, hao watu wote wenye wanataka kwenda kusimama kura wawafanyie uchunguzi fulani, ndio waelewe kwamba hao jamaa wanataka kwenda kufanya kazi gani. Manake kama eneo lenye natoka huku kuna bingwa moja, ye kazi yake ni kupeana hela. Yaani anaenda kwa mazishi, anapeana hela, anapeana hela. Sasa huko watu wanasema kwamba huyu ndio sasa sisi tunampenda. Hata mara nyingi wanasema kwamba wakiulizwa huyu mheshimiwa hata hajajenga barabara, hajafanya chochote, wanasema samahani, mimi nipatie barabara yangu ni kule. Kwa hivyo tunachagua jamaa sio kwa ajili yako na sera.
Aha.
Unakumbuka wakati mmoja, wakati Linda Mwananchi walienda Kisii, kuna wale viongozi wa vyombo na ulinzi na usalama hata walimuita huyo mjumbe kumwambia hebu kuja tuelezee, manake umefanya watu wakapigana hapa hivi.
No.
Lakini hata vile amefanya watu wamepigana, vile anapeana hela, basi watu wanasema basi sasa huyu ndio kiongozi. Hii inamaanisha kwamba ukienda uibe pesa za Moraa ama Wanjiku ukuje upeane wananchi, bado watakuchagua. Na unakumbuka sio kitambo kidogo Mheshimiwa Rais alisema kwamba kule bunge kuna bunge fulani wanapatiwa hata shilingi 10,000 peke yake kupiga kura njia fulani. Kwa hivyo inamaanisha kwamba sisi wa Kenya tumependa hela sana. Yule jamaa ambaye hawezi kuwa mwenyekiti wa cattle dip ama ile WhatsApp group ya harusi ama matanga, lakini bado mnamfanya anakuwa kiongozi. Na akiiba hela zenu mnashtuka, mnasema ala, huyu jamaa ameiba. Lakini tena wakati mwingi ukiona kule mahali penye tunatoka, huyu yule kiongozi mwenye ameiba hela, hata akiwa ni kijana wa miaka 20, akikuja sasa anaitwa mzee. Akiingia kwa kanisa, yule pastor anamwombea, anasema kwamba huyu kijana amebarikiwa, manake yeye ndiye amemnunulia ile gari kubwa, yeye ndiye anamletea pesa ya kununua zile nguo na chakula. Kwa hivyo ni kama sisi tunapenda watu wenye wanapora mali ya umma, mali ya serikali.
Kisha wanaleta. Oh, shukran. Nije kwako, sijui utahisi vipi. Amesema kwamba kuhamahama kutoka chama kimoja. Kwanza hivi vyama vinatofautiana kisera ama maana amesema kwamba ni kama manifesto zote tu zinafanana. Ni kwa nini basi mtu ahame kutoka chama kimoja hadi kingine iwapo manifesto zinakaa kana kwamba zinafanana?
Ni kwa sababu wananchi wenyewe hawajataka na hawaja kuwa na hamu ya Kuweza kujua kwamba manifesto za hizi vyama zinasema nini.
Aha.
Ukitembea hapa nje ucount randomly watu 10, waulize manifesto ya chama ambayo una support ina nini na nini ndani, utakuta kwamba pengine wawili out of 10 ama mmoja. Saa zingine unaweza pata hauna bahati, hakuna hata mmoja anaweza kuambia mimi niko ODM na manifesto ya ODM katika uchaguzi uliopita ulikuwa unasema 1 2 3 na hii ndio ilinivutia sana. Africa and Kenya included hatujafika hapo. Ukiangalia katika the countries in the West, especially zile ziko na uchumi mkubwa, utakuta kwamba mtu anachagua kuwa katika Republican kwa sababu fulani. Unaweza kuta kwamba oh, Republicans hawasupport maybe LGBTQ or abortion, na mimi ni Mkristo, sipendi hayo.
Abortion.
Sasa mimi naingia upande ule ama naingia upande huu.
Aha.
Kuna utakuta kwamba wakati wanaongea kuhusu blue states, wakati wanaongea kuhusu red states, kuna mambo ambayo ni ya muhimu kwa wale ambao wanaishi hapo. Lakini sisi tunaweza kuongea kuhusu mlima, tunaweza kuongea kuhusu lake, lakini si kwamba kuna jambo fulani muhimu kwa watu wa lake kiuchumi ama kipolicy ambayo sasa tunasema tunafuata hii chama kwa sababu haya. The worst mistake ni kwamba as a country, the population, voters population, including wale 8 million walikosa kuvote ambao walikuwa majority, kwa sababu Raila alikuwa na 6.9, Ruto akawa na 7.1, but there was a whole 8 million ambayo hawakuvote popote. Pengine wao wangevote pamoja, wao ndio wangepata presidency. Including them, kuna wale hawakuvote kwa sababu ya emotions. What we do as a country, we decide, we make decisions based on emotion and then tunatumia logic kuexplain. Yes. So once we have made a decision, huyu must go based on emotion, then tunatafuta now logic to explain why he must go, ama fulani lazima awe president based on emotion, alafu baadaye tunatafuta logic sasa kuexplain.
Kisha baadaye.
We did it in 2013. Oh, hawa wameteswa sana, kwa nini wamepelekwa Hague? Oh, mara then vijana wetu, and then emotionally tuna wavote, alafu tunatafuta sasa logic kuexplain kwa sababu gani wao wanafaa kuwa hapo.
Vijana wetu.
So hiyo ndio tabu kubwa. Sasa wanasiasa wanapotoka chama moja akiingia chama kingine, si kwa sababu ya wananchi, ni kwa sababu yake, na ashajua nikiingia, nimeona emotions ya hawa watu wa eneo langu la ubunge iko hapa. Sasa hawatachukua nafasi hata kidogo kuangalia mahali niko, so wacha niende mahali wako. Mara nyingi ni kutafuta wananchi. Sasa vile tunaongea kuhusu Bwana Kagombe for example, ameshaona emotions ya watu wake hapa Kiambu inasema wako pande ile, hawataki hii.
Naam.
Sasa hata angalia ni nini mzuri kwa wale watu, mimi wacha niende mahali emotions yao iko, wanichague. Hiyo tu.
Naam, shukran. Nije kwako Davis, na kuona unakubaliana naye, lakini sijui msimamo wako ni upi wakati ambapo kiongozi ama mwanasiasa anahama kutoka chama kimoja hadi kingine na labda aliweza kuchaguliwa akibelong kwa hiki chama. Tuseme kiongozi amechaguliwa na chama cha UDA, lakini sasa tunaelekea uchaguzi wa mwaka 2027, ahame aelekee DCP. Hili ni jambo ambalo kama mpiga kura anafaa kuweka kwenye mizani kuona iwapo huyo kiongozi ana maadili ama itikadi ambazo zinafaa wakati ambapo anajiingiza kwenye chama.
Unajua kila kitu kina uzuri na ubaya wake. Sasa tunaweza sema huo ndio ubaya wa demokrasia. Vile Wakenya tunapenda kusema watu wanasikiza ground. Sasa ukisikiza ground, hata kama wewe uko na idea nzuri huku, utabaki peke yako usipofuata ground. Kwa hivyo hiyo ndio kitu ambacho watu wanafanya. Unaangalia huu upepo, vile ndugu yangu amesema, hii emotion, hii tsunami, hii earthquake iko upande gani, kisha una jialign. Lakini kitu kingine ukiangalia watu wanafanya ni kuangalia ni chama kipi kiko na resources, kiko na pesa. Na ndio maana mpaka leo ukijiuliza, kuna vyama kama Jubilee, kinalinganishwa na rais mstaafu.
Uhuru Kenyatta.
Haya, kama KANU kiko na seneta wa Baringo. Haya, ukiangalia ODM iko na pesa mingi tu wanapata. Kwa hivyo ukiwa kwa chama ambacho pia kiko na resources, utapata support ya kufanya campaign iwapo utapata ile nomination. Kwa hivyo utagharamika kuipata ile nomination, whatever you need to do ufanye upate ile nomination. Lakini ukishaipata ile nomination, sasa uko assured kwamba zile party resources, kofia, sijui watu wanatoa wapi mkua hizo.
China.
Unaona mkutano imepigwa, kila mtu amevaa kofia, t-shirts, hizo ni gharama zote. Kwa hivyo unaenda kwa chama ambacho iko na resources ya kukupatia vitu kama hivyo. Na la tatu, hatujafika hapo sana, lakini naomba tufike hapo kwamba kutakuwa na siku, kutakuwa na chama ambacho kitakuwa kinakuuliza wewe umetoka wapi katika maisha yako, kabla sasa uanze kutafuta kiti cha kisiasa, umefanya nini? Ndio tuseme huyu ndugu ama huyu dada alikuwa kiongozi wa shirika fulani na alifanya mambo mazuri. Akija hapa anaweza leta hiyo tajriba yake katika mambo haya ya uongozi ili tuweze kwenda mbele. Lakini tukiwa sasa tunaangalia tu ni nani anatuchekesha zaidi, ni nani anatukana zaidi, ni nani ana pesa nyingi, nani anagawanya saa zaidi, basi nani ako na
Goons wengi.
Good.
tutakuwa na shida ya kisiasa.
Aha, shukran.
Yeah.
Kabla nirejee, mniruhusu tu niweze kusikiza wakazi wa kaunti ya Taita Taveta moja kwa moja. Tunaungana naye Julius Mariki Mwakivu. Julius, hujambo? Habari za sasa? Wakazi wa kule wanazungumzia nini kuhusiana na mada ya leo?
Naam, shukrani sana Chichi Josephine kutoka studioni kuhusiana na mada yetu leo hii ambayo tunazungumza kuhusiana na swala zima la hamahama ya vyama vya siasa. Nimezungumza na wakazi wa kaunti ya Taita Taveta kusikia kauli zao ni gani kuhusiana na swala hili zima, msimu huu ukitarajiwa kwamba ama ikifahamika kwamba tayari baadhi ya wanasiasa wameanza kampeni za uchaguzi wa mwaka ujao 2027.
Mi kwa majina yangu naitwa Cromwell Baridi, former MCA na also majority leader Taita Taveta County. Swala la kuhamahama nafikiri kila mtu anafuata interest. Swala kubwa kwa hiyo interest. Na unajua kuna vyama hizi kubwa kubwa zitaenda kuform unit, wanaenda kufanya coalition. So ukijihisi kwamba katika hiyo coalition labda utatendewa haki, inakubidi uhame. Na tutaona miungano mingi sana sasa hivi vile tunaelekea wakati wa siasa. Na hizi vyama zinatengenezwa obviously kwa sababu ya manufaa ya kisiasa, manufaa ya wanasiasa, si kwa manufaa ya wananchi. Na nafikiri wale ambao wanatengeneza vyama wanataka kuwa na sauti, kwa sababu ukiwa na chama, ukiwa na wabunge wengi, utakaribishwa kwa meza kubwa ya kupanga vile serikali itakuwa ina run. So nafikiri ni interest, hakuna kitu kingine.
Na kufikia sasa hivi tumeona baadhi ya wanasiasa wameanza kuhama vyama, wengine wamezindua vyama vyao. Je, tutarajie nini kuendelea mbele kabla ya uchaguzi mkuu ujao?
Mfano wa kuhama chama kwa sahihi, unajua kama ODM itakuwa na zoning, hiyo ni kitu ambacho tunajua. ODM pahali ambapo ODM ni stronghold kama Coast, tayari UDA pale ODM iko na stronghold, UDA haitaweka candidate. So kama wewe ni mtu wa UDA na unajua kabisa huko maeneo ya ODM, itabidi uhame kwa sababu utabebwa na hiyo wimbi la ODM. Tuchukue kwa mfano kama Malindi ama Kilifi. Kilifi Aisha Jumwa amekuwa UDA. Lakini ukiangalia Mung'aro, yeye ndiye ako na tikiti ya ODM kwa sababu amekuwa governor ODM. Sasa akipiga akili pale ODM haita nini, UDA haitaweka candidate kwa sababu pale ni ngome ya ODM. So hana budi than kuhama ili at least awe na nafasi ya kusimama. So wengi wanasimama kwa sababu ya interest zao. Akiona hapa kama kutakuwa na zoning hapa sintapatiwa nafasi, itabidi uhame uende kwa chama kingine ile ambayo utakuwa na nafasi. So tuta expect mambo mengi ambayo itabadilika tukifikia uchaguzi. Sasa you cannot rule out anything. Hata watu wanasema oh, Rigathi Gachagua anampiga Ruto, lakini kesho unaweza kuta Rigathi Gachagua ameungana na Ruto. So to expect mambo mengi ambayo itashangaza wananchi. And that's why wananchi wanaambiwa kwamba siasa usiweke kwa roho.
Siasa ni kitu ya kupita.
Maoni yangu kama mwananchi wa Kenya nikiwa hapa Voi kama Richard Mganga ni kwamba mimi nashangaa na wananchi na Wakenya, kwanza especially viongozi wetu. Unakuta mtu alikuwa chama fulani, anatoka anabadilisha chama. Ile chama ambapo alikuwa zamani anafuatilia ninio hizo sheria ama za vyama za upande huo ameacha, akarudi kwa chama kingine, na huko anatupatia sera ambazo sisi wananchi hatukutarajia. Kwa mfano kama ambao alikuwa kwa chama cha huyu mheshimiwa ambaye alikuwa former deputy president, walikuwa kwa UDA. Sasa hiyo wamehama kwa chama kingine na sasa wanaleta sera za DCP ambazo sisi wananchi hatuelewi. Hata tunashangaa sisi kama wananchi ni mwelekeo gani utatubeba tukiwa hapa katika nchi yetu ya Kenya kwa ajili ya kuelewa mwelekeo wa chama ni nini. Hiyo ndio kitu inatushangaza.
Wewe ungehisi ifanyike vipi?
Kulingana venye tunajua na vile katiba ilipitishwa, tuliambiwa kwamba mtu kama anagura kwa chama ni abadilishe kwanza, ajiuzulu. Venye tunajua katiba 2010 inasema ajiuzulu, apiganie chama kingine, apetie kura na wananchi, ndio apeleke zile sera za chama kingine katika bunge ili asaidie wananchi wake. Lakini unakuta mtu ako kwa UDA lakini anafanya kazi chama, tuseme kwa mfano chama cha DCP ama chama kingine, ambapo sisi hatufurahi kama wananchi. Tunaona kama tunadanganywa. Tunaona kama wanasiasa wanatuzunguka, wanatufanya sisi kama kutumia ili wapate uongozi ama wapate maendeleo kwa faida yao wenyewe, lakini kwa mwananchi hakuna kitu wanatufanyia, na hiyo kitu haitufurahishi.
Hii imekuwa ni hali ya kusikitisha sana, kwa sababu hawa jamaa na hawa viongozi wetu wamejipanga kivyao. Tumekuwa tukiona venye wanahama vyama vya kisiasa, wanafanya nini, mikutano inafanywa, tumeona mambo ya hata magoons. Tumeona wanasiasa wetu kwa ufupi wamepotoka kimaadili. Kwa hivyo kile ambacho ningependa kusema ni kwamba wananchi wetu wakaweze kujipanga, kwa sababu viongozi wetu hawako nasi kabisa. Hata ile vyama hamahama ya vyama ni kwamba wanatufunga macho tu, lakini ukweli ni kwamba roho zao haziko na sisi kabisa.
Na Mchichi, ndio maoni kutoka kaunti ya Taita Taveta kuhusiana na swala hili la hamahama ya vyama vya siasa. Na sasa naregesha usukani kwako studioni kuendelea na mada hii. Mie ni Julius Mariki, kaunti ya Taita Taveta. Kwako studioni Chichi.
Shukran sana Julius Mariki Mwakivo kutoka kaunti ya Taita Taveta kuhusiana na mazungumzo hayo. Hivyo basi tumewasikiza wale ambao ni wakazi na bado masuala ya vyama yanajirudia tu kutoka kwa yale ambayo tuliweza kusikiza kutoka kaunti ya Nakuru hadi sasa kaunti ya Taita Taveta. Lakini swali linasalia, je, is there any need ama kuna haja yoyote ya kuweza kudhibiti usajili wa vyama sasa? Ndio ni demokrasia ya Kenya ya kwamba kila mmoja anaweza kujisajili. Hii leo nikijihisi kana kwamba nina chama changu naenda kujisajili. Mtazamo wako binafsi, do we have any control kidogo tu kama taifa, tuseme kwamba tukifikisha hii idadi ya vyama inafaa sasa tufikie hapo? Maana vyama ni vingi, Wakenya wanasema, lakini hakuna tofauti yoyote ambao wanahisi viongozi wanayo.
Kwa hali kubwa sana hapa Kenya tuna vyama vya siasa. Tuna wale wanasiasa wenye wako na nguvu sana ambao wanatengeneza chombo, alafu hicho chombo anasema ni chama cha uchaguzi. Maanake ukienda sasa kwa msajili kuna vyama kama 100. Lakini ambavyo vinajulikana na vinaendelea kufanya kupiga siasa labda ni 10. Na ukiangalia kama yani wana meet all the requirements ni chache sana. Hata juzi nimesikia wakisema kwamba hata Jubilee na KANU hawajafuata all the requirements. Manake watu wengi sana hapa Kenya wanapenda kufanya mambo ya biashara. Sasa kuna wanasiasa fulani ambao wanatumia kutengeneza chama na inakuwa ni biashara. Manake wakati wa nominations wanapata hela chungu nzima. Alafu vile vile wanasiasa wengi ambao wanataka kusema kwamba sasa wao ndio wababe wa kisiasa, wanatengeneza chama ndio waanze kujiita. Hii ni terminology ambayo ni Kenya peke yake, yani inaitwa principal. Sasa tuseme kwamba kama kuna Azimio wanataka principal.
Kinara.
Sasa ukiwa we ni party leader unaenda huko.
Ndio.
Haya, sasa wengi wakitengeneza hizo chama mara nyingi si ati wanataka kushinda kura, wanatumia kwa biashara.
Naam.
La pili, hiyo coalition na negotiation. Bingwa anajua kwamba hawezi kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, hata hawezi kuwa MCA, lakini ako na chama, anapiga kelele kidogo. Sasa ukianza kufanya ile negotiation, yeye anaambia utakuwa ni waziri. Kwa hivyo hata ukiona ule mkutano wa Azimio ambayo Mheshimiwa Rais mstaafu Kenyatta alikuwa yeye ndio mwenyekiti, kuna watu chungu nzima wamekuja huko na vyama.
Wanajua hawezi shinda kura, lakini sasa wamekaa huko wanasema kwamba wanataka kuwa labda ni anataka kuingia kwa baraza la mawaziri. Haya, na wengine wanatengeneza hizo chama ndiposa akirudi kuwa kule nyumbani apatiwe heshima. Manake kuna watu wanafanyia utani, bwana wewe tunakuona unasema wewe ni mwanasiasa mkali huko Nairobi, si utuletee chama. Ndiposa unaona sasa saa zingine vyama vingi ni za kutoka kabila fulani. Manake sasa ukienda tuseme Mlima Kenya, ukitafuta watu 10, kuna uwezekano kwamba 5 watakuwa ni wa DCP. Si ati ni sera. Na hata vile mheshimiwa hapa Odeda amesema, ukienda upate watu 10 hapa nje uulize kama wewe ni mfuasi wa ODM, hiyo manifesto unaelewa?
Sera.
Kuna uwezekano hata wale wenye walichaguliwa wako bunge hawajaiona hiyo manifesto.
Naam. Hawaelewi.
Mimi nishashiriki kutengeneza hizo manifesto. Tulikuwa tunatengeneza manifesto tukienda ukumbi huko labda Kasarani ama Nyayo, wakati tunaenda kufanya hiyo launch, hata presidential candidate wa hiyo chama, hiyo ndio mara ya kwanza anaona manifesto yake. Wale watu wanataka kusimama, hiyo ndio mara ya kwanza wanaona manifesto yake.
Aha.
Ukikumbuka sio mbali kidogo, kuna chama ambacho vile tulikuwa tunaenda uchaguzi kulikuwa na manifesto 3 zinatembea kwa mitandao, manifesto 3. Inamaanisha kwamba hata yule party leader ama presidential candidate hajui chochote. Ndiposa kama Kenya tunataka kwenda mbele, unajua tukua tukisema mambo ya Singapore ama tunasema South Korea ama tunasema Malaysia, hatuwezi fika hizo nchi kama sisi tunapenda tu wanasiasa na vile wanafanya, wana manipulate watu. Unajua wanasiasa wengi ni wale wanaitwa snake oil salesmen. Yani his personal interest, his selfish interest anazifanya sasa zinakuwa ni za Kenya mzima. Kuna mambo yenye nimekuwa nikishinda nikiimba wimbo. Lazima tuzingatie character, capacity na competence, which is anchored in meritocracy. Wanasiasa wengi, hata wengine nimeona juzi wamejitokeza wanataka kuwa rais wa Kenya. Wamefanya interview kwa runinga mbalimbali na vyombo vingine vya habari. Akiuliza, ebu bwana tuambie kwamba ukiwa rais mambo ya uchumi utafanyaje? Anaanza kukula ulimi. Manake alikuwa hajafikiria hilo jambo. Yeye anasema kazi yake tu ni kuangalia mambo ya katiba.
Naam.
Katiba lazima iangaliwe na kiongozi yoyote.
Naam.
Manake ukichukua ofisi unasema you will be loyal to the constitution.
Naarifiwa kidogo tunaungana naye Mike Kagongo kutoka eneo la Murang'a ambako anafuatilia masuala ya Ndindi Nyoro. Tuweze kusikia kauli zaidi moja kwa moja. Mike, habari za sasa? Hujambo? Labda pahali ulipo kwa sasa, nini ambacho kinajiri? Tueleze tukiwa upande huu wa pili wa studio.
Naam, so dakta, asante sana na shukrani za dhati Chichi Josephine. Bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka hapa katika eneo bunge la Kiharu na ni katika kaunti ino ya Murang'a na ambako mheshimiwa huyu mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro kwa mara ya kwanza kabisa tangia kuzindua chama hichi cha People's Party of Kenya atakuwa anafanya kutangamana na wananchi katika juhudi za kufanya ama kukiuza chama hichi kwa watu, na wanavyosema kwamba charity begins at home. Hapa ni nyumbani kwake, na bila shaka ameanza na wakazi wa hapa eneo bunge la Kiharu katika juhudi za kuhakikisha kwamba anarejea nyumbani na kuwaelekeza wakazi wa kwake ni mwelekeo upi na ambao watakuwa wanauchukua kisiasa katika mwaka 2027. Unavyoona nyuma yangu hapa ni wakazi wa eneo hili ambalo nimesikia wakiliita eneo la Bombo kabla ya kuelekea mjini Murang'a ambako bila shaka watu wamemsubiria kweli kweli. Tusikie baadhi yao wanasemaje. Wewe kama mkazi wa hapa, jina lako unaitwaje na unatarajia nini leo? Nakushikia hii.
Naitwa Kevin Mwangi. Mi ni apin reporter wa huku Bombo. Natarajia mheshimiwa wetu Ndindi Nyoro akaribishwe huku Bombo, na natarajia mengi mazuri ambayo yatakuja huku juu. Huku tunasema Ndindi Nyoro tuta na
Iwapo atasimama urais, mtampatia kura za urais iwapo atasimama urais mwaka ujao?
tuko tayari kumpe kiti cha urais kama itawezekana, na kama kutakuwa na uwezekani ati Ndindi Nyoro anaweza kuwa president wetu. Tuko tayari juu ni mjenzi na anatushikilia watu wa Murang'a, na tunauliza watu wa Murang'a, Waheshimiwa wetu waache kutishwa vyenye mwingine alipigwa marisasi, na sisi wakaaji wa Kirima tunasema tuko tayari kung'ang'ana na haki yetu, na tuko tayari kusema Ndindi Nyoro lazima apewe chochote anataka.
Asante. Tuanze na jina lako, simama hapa tu. Tueleze leo mnatarajia nini wakati ambapo mbunge Ndindi Nyoro anakuja hapa siasa mara ya kwanza?
Kwa majina yangu naitwa Brian Ngoge, aspirant Maragua constituency na chama ya People's Party. Na matarajio yangu ni kwamba Ndindi Nyoro anapokuja nyumbani tunamkaribisha sana, na kwanza tuweze kumshukuru kwa ile decision ambayo aliweza kumake ya kukuja na chama yake ambayo pia inasema iko side ya opposition ambayo inasema one term pia kama wale vinara wengine wa siasa kama vile Wiper, DCP pia wanasema one term, pia People's Party wanasema kwamba ni one term. Na Ndindi Nyoro anapokuja nyumbani, wacha tumwambie kwamba tunamkaribisha sana, tunampenda, akuje atuambie yale mambo ambayo amepangia wananchi wetu wa Kenya, kwa sababu kulingana na vile nimeona Mheshimiwa Ndindi Nyoro na party leader wa People's Party ni ya kwamba yeye mwenyewe amesema ya kwamba anataka uongozi wa juu, anataka ile uongozi wa president. Yeye hakuna mahali ametaja ya kwamba anataka kingpin yoyote, na tunatarajia kwamba ako na amejipanga.
Na je, akisimama urais mwaka ujao, ninyi kama wakazi wa Kiharu na kaunti ya Murang'a mtampa?
Kwa kusema ukweli, tutampa kama rais, kama atasema ya kwamba bora yeye asimame kinyume na Kasongo, bora tu yeye asipe Kasongo support, nafasi na support. Kama tu atasema one term na ama amue kuungana na wale viongozi wengine walinda mwananchi ili tuweze kufukuza Rais President William Ruto, tunaungana na yeye kwa umoja.
Unajua ni kwa nini amekuwa akijitenga ama akiavoid sana kutumia neno one term katika siasa zake?
Kwa kusema ukweli, hakuwa ameweza kumake ile decision yake. Alikuwa ameweza kumaintain ile calm na kujaribu kumake ile decision yake yeye mwenyewe na kujaribu kuconsult na kujaribu kuchukua yale maoni wa Kenya ambao wanasema, na ndio maana nasikia akisema pia yeye ni sauti ya wananchi.
Asante.
Yes.
Shukran. Bila shaka ulivyosikia Chichi Josephine ni kwamba wakazi wa hapa wana matarajio mengi kwamba anapowasili hapa atawaletea mambo na ahadi kabambe kuhusiana na siasa zake za mwaka 2027. Amekuwa kwenye amekuwa nyuma kwa kiduchu, manake takriban wiki 3 zilizopita aliweza kuwaahidia Wakenya na wafuasi wake kwamba atakuwa na ibuka na kuelekeza ni wapi mwelekeo wake wa siasa unaelekea ama anachukua mwelekeo upi wa kisiasa. Na juzi ameweza kusema kwamba anafungua chama kipya cha People's Party of Kenya, na leo hii bila shaka hapa katika kaunti ino ya Murang'a anaanzisha siasa zake rasmi na kampeni zake za chama hichi kipya cha People's Party of Kenya. Pasi na shaka tutakuwa tunafanya kuandamana naye guu mosi guu pili katika kaunti hii ya Murang'a, na tuweze kuwaelekeza watazamaji wetu ni yepi ambayo atakuwa na bila shaka anawaarifu wakazi wa eneo hili, na bila shaka tutakuwa tunamletea mtazamaji wetu kuanzia midaa ya saa 7 na bila shaka saa 10, saa 1 na saa 3 kwenye taarifa zetu za hapo baadaye. Kwa sasa tutafanya kuzama na baadaye atakapowasili tutakuletea moja kwa moja anapofanya kutangamana na wakazi wa eneo hili. Kwako studio Chichi Josephine, mie ni Mike Kaguongo.
La, bila shaka Mike Kagongo, ni shukran za dhati kwa kuweza kutujuza moja kwa moja kutoka kaunti ya Murang'a, wakati ambapo Ndindi Nyoro anasubiriwa kwa hamu na gamu pale. Nami nitarejea hapa studioni. Tumeweza kutazama hali ilivyo katika eneo hilo wakati ambapo Ndindi Nyoro anasubiriwa hapo. Kidogo ningetaka kusikia kauli yako, lakini tusonge kidogo kisha nirejee kwako, maana una mengi ya kusema kuhusiana na hilo. Lakini wakazi wa kaunti ile ama wa eneo hilo wanasema kwamba wako tayari kumpiga upato yule ambaye ni Ndindi Nyoro iwapo atapigania nafasi ya urais. Lakini swali linasalia, hawa viongozi ambao wanajitokeza kwa sasa na wanajipatia vuguvugu kama ile ya Sifuna na pia tuna sasa huyu ambaye ni Ndindi Nyoro, wako tayari, wanajua jukumu ambalo lipo ama jukumu ambalo linahitajika kuwa rais wa taifa la Kenya. Unaona wana ufahamu huu?
Ukweli ni kwamba hata ingawaje wanasiasa pia wako na their fair share of the problem, but wananchi wana even a bigger share of the problem. Kwa sababu hii, wakati huu tunaongea kuhusu watu kama seneta wa Nairobi Bwana Sifuna. Hakuna siku hata mmoja Sifuna aliweza kukaa chini kujiongelesha yeye mwenyewe akasema nataka kuongoza hii nchi. Ni sisi wenyewe wananchi tumeanza kushout kila mahali tukamwambia wewe ndio tunataka, wewe ndio tunataka.
Aha.
Sasa mtu kama huyo anaweza sukumwa na afike hapo awe president.
Aha.
Atakuwa anafanya nini? Kwa sababu hata akikuangalia aseme mimi nilitaka kuwa president wenu, si nyinyi ndio mliniambia niwe president, what would we tell him?
Mlinisukumia.
Hatuna chochote cha kumwambia, ni kama tunamfix. Alafu this is the same thing happening kwa hao viongozi wengine. Juzi Bwana Ndindi, mbunge wa Kiharu, akatuambia pale yale mafikira anayo kuhusu vile tunaweza jenga uchumi wetu kama nchi ya Kenya, vile tunaweza fix challenges, changamoto ambayo tuko nazo kwa education, health na nini.
Kweli.
Na unasikia wananchi washasema, hakusema anataka kuwa president, alisema tu amehama katika chama cha UDA na amepata makao katika chama cha The People's Party of Kenya, na ako ready ama tayari kufanya kazi kuungana na viongozi wengine kwa vyama vingine ambavyo haziko katika mrengo ya Kenya Kwanza.
Kweli, ndio. Ndio.
Hakusema anataka kuwa president, lakini unapoingia katika kijiji unasikia wameshampatia kila kitu tayari. Mtu kama huyu hatujui kama aliwahi kaa chini akasema naona kwamba niko na agenda na naona kwamba niko tayari kuongoza nchi ya Kenya. So sisi wenyewe ndio tunasukuma viongozi kila mahali hapa na pale, alafu tuna end up kuwa na viongozi ambao hawakuwa ready kuongoza nchi ya Kenya na hawakuwa na chochote cha kuweza kuchangia katika kupeleka Kenya mbele. So wakati pia tunasema viongozi wametuangusha, pia sisi tuweze kujua tunajiangusha mara nyingi kabisa. So wakati huu ingekuwa vizuri kama Bwana Ndindi amesema yale amesema, akaendelea kuongoza Kiharu, alafu yeye mwenyewe siku moja ajiongeleshe yeye mwenyewe atuambie, Wakenya, nimejiongelesha, naona kwamba nimetosha kuwa kiongozi wenu.
Kama rais.
It is my dream, ningeweza kuwa president wa Kenya, ningewafanyia 1 2 3 4. Hapo sasa tutakuwa tunaongea kuhusu agenda yake na yule mwingine. Lakini sasa hivi tumesukuma kila mtu.
Aha.
Mtu yeyote, hata sasa hivi nikiongea vizuri quote and quote kulingana na watazamaji mahali, wataniambia tu nikitoka hapa nje, wewe unafaa kuwa kiongozi wetu.
Kiongozi.
Yes.
Unazungumza vizuri.
Yes.
Hivyo basi uko rais.
Kuwa rais wetu.
Nije kwako Davis, sijui kauli yako wakati ambapo tumepata mtazamo ama taswira kutoka Murang'a, sijui unaipokea vipi, na pia tueleze wakati fulani amesema kwamba ni kama demokrasia kwa namna moja, uhuru wa demokrasia inatufeli kama Wakenya, na kauli hiyo nikaona ukiunga mkono kwa namna moja ama nyingine. Tueleze kauli yako na pia kuhusiana na kile ambacho umetazama kutoka Murang'a.
So ukisoma pale watu wako kwa ile inaitwa personality politics. Sasa mtu fulani ametufurahisha, kile alichofanya kimetufurahisha, sasa huyu akuwe kiongozi. Sasa unaona hatuwezi laumu viongozi sababu kusema kweli ni mtu amesukumwa, umepata kura, umejikuta pale. Kile ambacho wananchi inafaa tufikirie ni kwamba tujue shida zetu vizuri, kile tunachotaka vizuri. Sasa yule ndugu pale labda angesema ikiwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro atainua uchumi, ikiwa atatutengezea barabara, ikiwa atafanya hivi, huko Taita kwetu ikisema ikiwa mambo ya Gemstone utatengeneza, basi wewe unaweza kuwa kiongozi wetu. Hayo maswali na hizo kauli za wananchi zikiwa hivyo, itafanya yule ambaye anataka kuchukua iko kiti afikirie, aseme yale mambo ambayo mnataka mimi siwezi fanya, kwa hivyo wacha nijaribu wakati mwingine. Ama ajifikirie aseme, nikiulizwa hili swali nitajibu vipi? Basi mimi nikiingia pale nitafanya 1 2 3. Na ni turudi tu nyuma, tunani jana usiku ukiangalia ile summit ya health Mheshimiwa Rais alikuwa nayo. At some point nilijiuliza wenzangu, hiyo summit si ingefanywa na CS wa health?
No, I mean seriously. It's a sector focused summit. Sasa hiyo inamaanisha Mheshimiwa Duale labda hangeweza kuongea yale mambo yote ambayo rais alikuwa anaongea, ama ilikuwa inamaanisha nini?
Naam.
Na hiyo ndio standard ambayo viongozi nafaa wafikirie kwamba ikiwa wewe unataka kuwa kiongozi wa nchi, ukiulizwa swali lolote, liwe la usalama, liwe la afya, liwe la madini, liwe la siasa, uwe tayari kushikilia hiyo mic kwa 1 hours, 2 hours ukiongea mambo ya hiyo sekta.
Naam.
Wale ambao wanataka uongozi kuanzia MCA, tukifikiria hata ukiangalia huko kwenyu, ma MPs, ma senator, wengi wakipewa hiyo nafasi hawawezi. Wengi hata huko bunge hawaongei. Wengi hata huko bunge hawachangii vitu vya kueleweka katika miswada ambayo inaletwa pale. Kwa hivyo iko safari ambayo kama Kenya inafaa tuende. Wananchi na mambo ya civic education, tuanze kujua kwamba ruwaza yetu ya maendeleo ni gani. Wewe uko huko Kisumu, wewe uko huko Mombasa, ni mambo gani ambayo unataka kiongozi afanye? Ikiwa unajua hayo mambo, yule ambaye amewekwa pale kwa ballot, muangalie hata historia yake. Amejenga nyumba inakaaje? Maisha yake yako vipi? Familia yake iko vipi? Kwa Biblia, sikumbuki ni kitabu gani nasema, yule ambaye anataka kuwa kiongozi kanisani anatamani kazi nzuri, lakini ni sharti awe mtu wa bibi moja.
Barua ya Paulo kwa Timotheo.
Kwa Timotheo, si ndio? Yani zile conditions zimewekwa. Uwe, yani huwezi kuwa umeshindwa kumanage nyumba yako alafu unataka kuja kumanage watu wengi.
Naam, na uweze.
Kwa hivyo historia yako, vile Waingereza wanasema CV yako iwekwe pale.
Naam.
Sio ubabe wako wa maneno na nini na nini na wengine pia wana dance na nini na nini vitu kama, hapana. Wewe umefanya nini katika maisha yako kitambo ufike hapo sema unataka kutuongoza.
Naam.
Unajua ile budget ya public sector huwa ni kubwa. Pesa huwa ni mabilioni. Katika private sector huwa ni millions tu. Ukifika billion uko hata unapigiwa makofi.
Naam.
Kwa hivyo kile kidogo ambacho ulikuwa una manage, mshahara wako, zile resources za zile kampuni ambazo ulikuwa unaongoza, ulifanya nini? Sasa njoo utuambie, ukipewa sasa hizi pesa za watu wanalipa ushuru, billions, utafanya nini? Hapo ndio tutakuamini. Lakini bado sasa tunafurahia manyimbo nyimbo, tunafurahia kudance dance, tunafurahia makofia, maleso na ma t-shirts.
Definitely.
Hiyo sasa ndio inakuwa kama demokrasia.
Naam, shukran. Dismas, ninataka nisikie kauli yako kwa ufupi, lakini ni bora tuweze kusikia pia wakazi tunataka tuungane naye Laban Muhinda kutoka eneo la Nyahururu, kisha nije kwako tupate pia kauli za mwisho mwisho wakati ambapo tunaendelea moja kwa moja. Laban Muhinda, habari za sasa? Labda tueleze wakazi wa kule wanasema nini kuhusiana na hamahama ya vyama vya kisiasa na wale ambao ni viongozi mbalimbali.
Naam, Chichi, shukran sana. Hapa nikiweza kuhusisha wenyeji kutoka mji wa Nyahururu katika mjadala wa siku ya leo, ningependa kupata hisia zao ni zipi kuhusiana na tabia au hulka za wanasiasa kuhamahama vyama inapokaribia uchaguzi au inapokaribia msimu wa uchaguzi. Karibu ndani ya TV47, ukianza kwa kujitambulisha jina lako, tueleze, je, unahisi ni kwa nini wanasiasa inapokaribia wakati wa uchaguzi wana hii hulka ya kuhamahama vyama?
Asante. Kwa majina naitwa Jafeth Mudonyi na mimi ni mkaazi wa hapa Laikipia, na nashukuru sababu ya swali ambalo umeliuliza. Ni ukweli ya kwamba wanasiasa wana tabia ya kuhamahama vyama. Tangia tulipoanza mfumo wa vyama vingi vya kisiasa, Wakenya wenyewe ama wanasiasa hawajiamini kwamba wanaweza tumia chama kimoja kwa muda mrefu. Kwa hivyo utakuta wanasiasa ni wale wale, lakini wanahama vyama, lakini tabia bado ni ile ile. Kwa hivyo ni kawaida na hamna tofauti. Yes.
Kwa maoni yako unahisi ni mambo gani haswa yanayochangia wanasiasa hawa kuhamahama vyama?
Ukweli ni kwamba kuna vyama ambavyo ni regional. Kwa hivyo kila wakati kunakuwa na outfit per region, unakuta wana chama mpya. Na kwa hivyo sisi wanasiasa ama wananchi, we are so emotional, so we look towards the party that is within the region. Ndio sababu utakuta kila wakati wanasiasa wanahama vyama, lakini ni wale wale tu. Ndio.
Asante. Na bwana, ukikaribia hapo, ukianza kwa majina, tueleze unahisi kuwa ni jambo jema kwa wanasiasa kuwa na hii tabia ya kuhamahama vyama?
Kwa majina mimi ni kijana anayewania kiti cha MCA hapa Igomete, Anthony Mwangi, kijana Gen Z. Na kusema kweli inalingana na ambaye anaangazia. Kwangu mimi naona si jambo la busara ambavyo tunahamahama vyama, maana demokrasia ambazo zimekomaa utapata kwamba chama moja kimekuwa kwa muda mrefu miaka 100 na kile chama policy zake ni zile zile, hazijabadilika kutoka mwanzo hadi sasa. Kwa hivyo ambavyo unaamini mimi mlengo wangu ni huu, mimi naamini haya, utakuwa unaendelea na yale maadili hadi mwisho. Lakini siasa yetu haijakomaa, ya kwamba siasa yetu ni ya ukabila mwingi sana. Saizi ambavyo unaona wanasiasa wametugawanya katika vikundi vya vikabila. Kama huku sisi wanamlima, sisi ni watu wa DCP, na kama hauko mrengo wa DCP, hata uwe wewe ni Yesu utatuletea mabadiliko, ukuje useme bahari nitaigawanisha, hatutakupa kura, maana hapo ndo siasa yetu imefika. Kwa hivyo wanasiasa ambao ni viongozi wanaongoza watu, hauna jambo unaweza fanya, lazima ufuate ambavyo watu wako wanakuambia. Kama wanakuambia ni pale, lazima uingie pale na ufuatane na ule mustakabadhi ambao unapewa mahali pale. Maana tunasema bendera hufuata upepo. Hivyo ndo wanasiasa tunakaa bendera. Upepo ukipeperuka ipande, tuko ile pande.
Asante. Naam, Chichi, kama vile ambavyo umesikia, hayo ni maoni ya baadhi ya vijana ambao wana nia ya kuwania viti tofauti katika kaunti hii ya Laikipia, wakisema kuwa wao kama wanasiasa wamelinganishwa na bendera ambayo hufuata upepo. Kutoka kwangu mie Laban Muhinda nikiwa hapa mjini Nyahururu, huku ni kaunti ya Laikipia, sina la kuongeza la kuregesha usukani kwako Chichi.
Na shukran sana Laban kwa kufanya mazungumzo hayo. Nitarejea hapa studioni. Tunaweza kusikia wale ambao ni Wakenya, maana ni baadhi ya Wakenya tu wakizungumzia masuala ya hamahama ya vyama vya kisiasa, lakini nilitaka uzungumzie wakati ambapo pia tunafungamanisha na masuala hayo, ningetaka uzungumzie kile ambacho ulitafsiri kutoka Murang'a wakati ambapo wakazi alisema hapa ya kwamba wakazi ama Wakenya ndio ambao wana impose, wewe utakuwa rais, wewe utafanya, unaweza kuwa kiongozi mzuri sana. Sijui wewe taswira ambayo uliona pale Murang'a inakaa vipi kwako na pia kuendelea mbele sasa. Iwapo hawa viongozi kina tuseme the likes of Sifuna, the likes of Ndindi, the likes of hawa wengine ambao wanataka kujitosa kwa kama marais watajitwika hilo jukumu, je, wanafahamu tosha ya kwamba cheo ama kiti cha urais kinakaa vipi?
Hapo kuna karibu niseme kuna mambo matatu, lakini kuna mambo mawili. Jambo la kwanza kwa kimombo ni Stockholm syndrome, ambamo majority wa Kenya we've victims, so we are falling in love with our captors. Chochote chenye mwanasiasa anasema tunasema ni ukweli. Unakumbuka wakati fulani, wakati wa mambo ya katiba, watu wanasema kama Mheshimiwa Raila Odinga amesoma katiba, basi mbona nipoteze muda kuiangalia?
Kusoma.
Hiyo ndio ya kwanza. Manake wale wanasiasa pia wao wako na ugonjwa ile inaitwa the political messiah syndrome. Ukiwauliza mbona unataka kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, anasema ni mimi.
Kenya.
Ah, tumekubaliana ni wewe, lakini mbona unataka kuwa rais wa Kenya? Asemi chochote. Yaani wanaona kwamba wao ndio the saviors.
Aha.
Sasa wa Kenya hapa hivi tunakula njugu kwa mitaa, wao ndio wanakuja kutu save. Kuna watu wengi sasa wanasema one term. Ukimuuliza tulia kidogo, hapa one term unamaanisha nini? Ana chochote la kusema. Vile vile kuna wengine wanasema two term. Ukimwambia ngoja kidogo, two term unamaanisha nini? Wengi hawawezi sema. Kwa hivyo inafaa wakati tunaenda kuangalia uchaguzi wa mwaka ujao, tuangalie hizi coalitions, wale viongozi wao wote wanaelewa uchumi wa Kenya, wanaelewa sera. Na ningependa kuchukua upande wa pili kutoka yale Davis alisema kwamba jana rais mwenyewe alikuwa na kikao kuangalia mambo ya afya, na mimi sioni kama kuna ubaya wote ambamo yeye ndiye alikuwa anachair hiyo session, manake yeye ndio rais wa Jamhuri ya Kenya, na yeye ndiye alisema kwamba tutakuwa na hizi radical changes in healthcare.
Afya. Naam.
Ikifaulu, it takes responsibility. Tutamwambia kwamba sasa bingwa umefaulu, na ikianguka, it takes responsibility. Na hii mambo ya healthcare reforms, mambo ya SHA na SHIF, kumekuwa na ukora mwingi hapo sana. There's been a lot of misinformation na disinformation. Unajua wakati walisema kwamba wanaenda kubadilisha na hizo reforms, kuna wale watu kitambo kwa lugha ya mtaa walikuwa wanakulia hapo hivyo. Maanake tumeambiwa kwamba unapata hospitali iko juu ya mti na wamefanya operation na 100. Yaani zile operation ambazo haziwezi fanyika KNH ama hii hospitali hapa KU ama MTRH.
Naam.
Kuna watu walikuwa na wizi sana. Kwa hivyo hapo lazima rais mwenyewe Akuja achukue maswali. Manake kuna watu walikuwa wanasema SHA is not working. Unamuuliza bingwa, unasema SHA is not working. How is it not working? Jamaa anakimbia kwa forest anajificha. Manake ni yani kuna wale watu special interest groups ambao cartels ambao hizi reforms zimewachanganya kidogo, sasa lazima wapigane. Na unajua kila sekta hapa Kenya kuna cartels. Hata kwa hii mambo ya affordable housing, kuna watu wengine wanasema kwamba affordable housing is not working. Lakini mimi asubuhi nikipitia barabara hapo Dagoretti Road, kuna wale vijana walikuwa wanatengeneza viti, wanatengeneza milango. Sasa hii wako na kandarasi, wanatengeneza viti mingi. Sasa ukiangalia demand ya cement imeenda juu, demand ya steel imeenda juu, wale watu wenye wanapiga rangi demand iko juu, plumbers iko juu. Kwa hivyo kuna watu wanatengeneza hela, lakini kuna mtu anaweza sema kwamba hii affordable housing kuku haiwezi enda mpaka floor ya 14. Nani anasema kwamba tunataka kupeleka kuku mpaka 14th floor? Sisi tunataka makazi pale tunaenda kukaa. Kwa hivyo ilikuwa ni vizuri sana rais mwenyewe akachukua hiyo responsibility.
Aha.
Na hata ukiona ile lineup yake ya wale watu Kenya Kwanza principles, ukimwangalia Mheshimiwa Musalia Mudavadi amefanya kazi kwa serikali na anaelewa vile serikali inafaa kufanya kazi, mambo mingi. Sasa vile ako kule foreign affairs, unaona Kenya vile imekuwa positioned, kuna hizi pesa kutoka nje wanaita FDI imekuja nyingi sana. Vile vile ukimwangalia Mheshimiwa Wetangula ambaye amesimamia ile National Assembly, amefanya kazi vizuri sana. Ndiposa hata wakati nasikia watu wengine wanasema kwamba kuna wevu huko Western Kenya ambayo itawang'oa au viongozi wawili, mi nawaonea huruma, manake labda hawajaelewa siasa vizuri.
No.
Kwa hivyo ukiangalia miungano hii yote, angalia wale watu wenye anakaa huko, lakini usimwangalie kwa ajili huyu anatoka kwetu Mosocho ama huyu anatoka kule Taita Taveta ama Mandera.
Aha.
Angalia kwamba watu watafanya kazi, manake kuna eneo la uchaguzi kule Kisii ambamo jamaa mbunge mmoja sifa yake tu ni kupeana hela kwa matanga. Kwa hivyo sasa kama sifa yake ni kupeana hela kwa matanga, mbona unataka akuletee barabara? Mbona unataka alete hospitali? Manake yeye hata ukimpigia kura unajua sifa yake ni kupeana hela kwa matanga.
Pesa.
Kuna wengine sifa yao ni political goons. Kazi yao tu ni kunyorosha watu kwa mitaa. Ananyorosha watu kwa mitaa wakati anashinda kura. Sasa huyu jamaa akifanya upuuzi na hela za CDF, utaendaje kumuuliza? Manake ulimpigia kura, manake alikuwa ni goon. Yaani sasa tuseme wale watu wamesoma computers wanasema rubbish in, rubbish out.
Oh,
Na jambo lingine lenye Meshak amesema ambalo ni la muhimu sana ni hiyo mambo ya emotional decision making.
Kwa ufupi.
Yaani unaangalia yule jamaa vile amesimama kule, labda you don't like his hairstyle ama ana kipara, unasema hapana, huyu siwezi mweka rais. Haya, huyu anakuja anacheza dansi kwa gari, anapeana medali, anapeana hadithi, unasema huyu ni kiongozi mzuri. Sasa wewe kama unachagua kiongozi, maanake anajua kupiga densi kwa gari, lakini akishuka ukimuuliza, hebu tuambie sera zako, anakuambia we ngoja kidogo bana, mimi nikishinda kura nitakuja kudiscuss hizi sera, tutaendaje mbele? Unajua lazima tukiangalia kitu tuliangalie kwa undani, ndiposa Wakenya wajue kwamba hii mambo ya tribalism, na Davis amesema hiyo kitu ambayo Wakenya wameogopa, issues based democracy.
Naam.
Kuna wakati mmoja Professor James Ole Kiyiapi, wakati mmoja Professor James Ole Kiyiapi alikuwa anataka kuwa rais wa Kenya.
Sekunde 5 tafadhali.
Kama watu wangekuwa wanapiga kura juu ya sera, Professor Ole Kiyiapi alikuwa amejua hizo sera zote.
Naam, shukran. Naarifiwa muda haupo nasi, lakini nakupa dakika moja tu, wosia wako wa mwisho wakati ambapo unatupa kauli zako.
Asante sana Chichi. Langu la mwisho lingekuwa hivi, tuna nafasi bora kama Wakenya ambaye tunaweza fanya citizens audit. Na rais ametualika kama Wakenya tuweze kuangalia our vision going forward to 2060.
Aha.
Ni wakati mwafaka na wakati mzuri tungeweza kuangalia ripoti ile ilitolewa na Vision 2030 Delivery Unit na tuangalie kwamba kama ni sekta ya umeme, tulikuwa wapi 2008 na tuko wapi sasa hivi, na ni nini imekuwa challenge. Na sasa mkua akitaka kuwa president in 2027, manifesto yake inaamua kwamba itafix hii challenge aje, ndio tuweze kupata the right people to the presidency, to the governors. Kama wakati wa tukiangalia sekta ya education, tuangalie kwamba 2008 mambo ya access To education ilikuwa namna gani? Tumesonga kivipi hadi hapa? Na wakati huu challenge iko wapi katika access? Na wewe una propose nini kuweza kufix hiyo challenge? Then tutapata the right people. Tunaongea kuhusu access, tunaongea kuhusu affordability, tunaongea kuhusu quality. So tukiangalia education all round, pengine tuweze kuambia wale ambao wamejitosha katika ulingo, watuambie katika mambo ya access to education, una propose nini to fix the challenge we have? Tumetoka huko tumefika hapa, lakini nia yetu ni kufika pale.
Aha.
Tukiangalia health sector the same, tuweze kuangalia agriculture na all that. So ndio tutoke katika emotions, the decision making based on emotion, and then we make them on issues.
Aha.
Yeah.
Good. Davis, kauli yako ya mwisho tafadhali.
Mimi ni kuambia tu wale ambao wanataka kuwa viongozi, ukiangalia jana vile rais alikuwa na handle hiyo mambo, the standard has been set very high. Kama wewe unataka kuwa president na uwezi ongea vile rais alikuwa anaongea, na hiyo ni sekta moja tu, tafadhali rudi kwa pale unajifundisha, ufanye kazi, sababu uwe na ajenda na uelewe kabisa ni kipi ambacho unataka kufanyia Wakenya.
Aha.
Tukiendelea hivi, huu uchaguzi wa mwaka ujao utakuwa ni wa kuchagua leader wa opposition na rais aendelee vile alivyo.
Ah.
Itakuwa ni a race to replace the official leader of opposition.
Aha.
Yeah.
Itakuwa ni uchaguzi yao hapo hao wale wengi, nani atakuwa kigogo wa opposition, lakini rais ataendelea kuwa Ruto. Kwa hivyo wakuwe serious.
Aha.
Kama ungenipatia sekunde moja, au viongozi wengine wanataka kuwa rais wa Kenya, lazima watuonyeshe kwamba wanaweza fanya mjadala kama yule rais alifanya jana or even better.
Shukran.
Yes.
Ah.
Yeah, manake mahali penye tumefika hatuwezi enda chini, lazima tunaenda juu, tunaelekea juu.
Tunapanda. Tunaelekea juu. Shukran za dhati.
Sloganeering peke yake haitoshi.
Naam, shukran. Shukran za dhati kwa kuweza kufika hapa na kufanya mazungumzo hayo, na wakati mwingine nitawaita tu tujadili masuala haya kwa undani zaidi. Mpenzi mtazamaji, yamekuwa ni mazungumzo kuhusiana na hamahama ya vyama vya siasa hapa nchini Kenya, wakati ambapo tumeweza kuangazia masuala tofauti tofauti ya kisiasa, tukaangazia ama tukafungamanisha pia na masuala ya uchumi wa taifa la Kenya. Shukrani za dhati kwa kutegea runinga TV47 na wale wote wamefanikisha kipindi hicho, ni shukrani za dhati pia. Nimekuwa wako Chichi Josephine, hadi wakati mwingine, tegea tegea uweze kupata taarifa za awamu ya saa 7. Kwa heri kwa sasa.